Yo, mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media, ni wasaa mwingine hapa mzuri, tunakwenda kuhabarishana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kutokaa mbali, kutocheza mbali na media hii pendwa ya Fety Media, sababu kama unavyoona mwaka umefunguliwa kwa matukio mengi makubwa kubwa huko, mambo moto moto. Kwa cha msingi wewe ni kukaa kuendelea kusubiri mambo mengi zaidi ambayo tutakwenda kukuletea kupitia tena kwa hii pendwa kabisa ya Fety Media. Nikumbushe kusubscribe na kutana notification kama hujasubscribe na kutana notification, lakini pia kwa ndugu yangu ambaye unanipata kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, nikushukuru sana kwa muda wako. Tuende kwa pamoja upate kile kitu ambacho una deserve kukipata. Lakini pia nikwambie kwa muda wa michezo, burudani, mikasa na vitu vingine kede kede, hapa ndo mahala sahihi, wala hujapakosea na utokuja kujutia kukutana na media hii pendwa ya Fety Media. As you know, jana pia na juzi kumekuwa na jambo kubwa la kitaifa, naweza kuzungumzia kwa upande fulani dhidi ya ndoa ya mchezaji wa mpira wa miguu kutoka kule Ivory Coast, Cote d'Ivoire, namzungumzia Aziz Ki pamoja na mlimbwende wetu kutoka hapa nchini Tanzania, mwanamitindo huyu Hamisa Mobetto kufanikisha swala zima la mahari kwa siku ya juzi, lakini pia kwa siku ya jana ilikuwa ni siku ya ndoa. Ndoa imepita, mambo yamezidi kuwa mambo, kila mtu anazungumza lake, lakini kwa wale ambao walikuwa waamini, I'm sure nao watakuwa waamini kwamba sio kiki, ni ndoa kabisa kabisa. Lakini pia nikumbushe pia miongoni mwa watu ambao walikuwa mbele kabisa dhidi ya shughuli hiyo wakiwa wanaipambisha, ni uwezo kuacha kumzungumzia DC Mwijaku, alikuwa kipaumbele kabisa, familia ilimpa wadhifa huo na watu walikuwa wamependa leo alivyokuwa ametoa mshamsha pale. Lakini kubwa zaidi imeibuka baada ya Chawa Promax, anajiita hivyo, namzungumzia bwana Official Baba Levo. Leo katika mahojiano mawili matatu amepata kufunguka mazito. Kwanza kabisa dhidi ya Mwijaku, baada ya kuzungumza kwamba alikuwa amepata maswali kutoka kwa waandishi wa habari siku hiyo ya ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, anakuambia huko alipo Diamond Platnumz anapata uchungu sana, ana feel hard kipindi hiki na nini na nini. Alizungumzwa mengi, so leo bwana Baba Levo anakuja kumjibu Mwijaku na kusema kwamba Diamond atapata kumuoa Zuchu na siku hiyo itakuwa ni siku kubwa, ni harusi ambayo itakuwa ni ya kitaifa, haitoishia Dar es Salaam, haitoishia wapi. Anakuambia ni siku ambayo itachinjwa ngamia, zitachinjwa ngamia 21, lakini vile vile itakuwa ni tour wedding hiyo, kwamba kila mkoa watabahatika kuhudhuria katika harusi au sherehe hiyo ya ndugu yetu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Amezungumza hayo siku hii ya leo akiwa anaelekea nchini Japani kwenye masuala fulani fulani vibinafsi, so akaamua azungumze haya, lakini vile anamwambia sio kile kitu ambacho ataulizwa ataongea Mwijaku basi mimi ni mtu wa kujibu. Kwa mwanzo mwisho leo bwana Baba Levo alizungumza hayo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na habari ya Wasafi. Bwana wamekuwa wakitoka roho juu kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kuwape, lakini mwisho wa siku kitu hicho kinachokuja kuwape kinaonekana ni kama ni swala la masuala ya wedding. Umeona, japokuwa watu wengi sana hawajapata kukubaliana nacho kutokana na vitu fulani fulani ambavyo vilikuwa vimetokea hapo mwanzo ukimhusisha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, watu waka imagine pengine ile siku ilikuwa ni siku ya kumvesha pete au kitu gani, alafu mwisho wa siku hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kimehappen kati ya watu hao wawili. So na pia hii jambo la tarehe 17 hii si watu hawaamini kabisa. Je, ni kweli linakuwa hilo ambalo watu wanalifikiria kwamba ni ndoa ya Diamond na Zuchu au ni nini? So ni vitu ambavyo vimezidi kuendelea huko, mambo yamezidi kuwa mengi, lakini watu wakizidi kukaa karibu na mitandao au akaunti ya Wasafi pamoja na watu ambao wanafanya katika kazi mbalimbali pale WCB, wakijitahidi kukaa ili kuona je, iko kitu kitakuja kama tunavyohisi au ni kitu gani vile. Lakini mpaka sasa Baba Levo ametutonya tu kwamba siku ikitokea Diamond anakuja kumuoa Zuchu, basi itakuwa ni sherehe kubwa sana ya kuchinja ngamia 21, kwamba akawa amewazungumzia pia ndugu zetu hawa Aziz Ki na Hamisa kwamba sio kama hao sherehe yao ambao walikuwa wamechinja vikukukuku au vimbuzi mbuzi, sisi tutachinja ngamia 21, lakini hajatutonya ni lini itakuwa official wedding kati ya ndugu yetu huyo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, sababu kwa imekuwa ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikitamani kitokee kati ya hao wawili, Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu pia imeonekana design kama bibie amekuwa akionekana ni king'ang'anizi na nini, lakini mwisho wa siku pia Diamond anakuja kuzungumza especially siku ya Valentine alimposti Zuchu na kumpa maneno matamu, so watu wakazidi kuona okay, sasa unampa maneno matamu kila siku, kwa nini ushindwe kumuoa? Umeona, licha ya kwamba alizungumza Katika mkutano mkuu wa CCM pale na Bibi Nandy wakapinga kwamba kabla ya Ramadhani basi lolote linaweza likatokea, especially swala la ndoa. Kwa hiyo tusubiri bana, Ramadhani bado, lakini hapa katikati ndo watu walikuwa wanategemea pengine hiyo ndoa inaweza kaja kuwa ndoa lakini mpaka sasa hivi mambo yako kimya. Kwa hiyo tusubiri ndugu zanguni, mambo mengi yanakuja kutoka kwao, lakini sio kwao tu, kutoka kwa watu mbalimbali, kutoka kwenye matukio mbalimbali ya kwetu ambayo tunakusogezea kupitia channel pendwa Fety Media. Tuna sign out kwa sasa, lakini tutakutana tena hapa soon tu. Karibu sana, comment kuhusiana na hii news ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo. Tunakupenda sana. Bye bye.